Na hapa tupo katika uwanja wa Karume mjini Musoma ambapo kuna mchezo kesho kati ya Simba Sports Club dhidi ya Biashara United, wanajeshi wa mpakani. Njoo hapa kiongozi bwana Simba Sports. Mambo vipi?
Safi, hali vipi?
Mzima, geukia kule.
Mzima isi.
Uko poa?
Niko poa.
Uko poa Riaji?
Niko poa kabisa.
Nimekuta hapa mnatambiana bwana na blaza hapa, unamwambia bwana achoki kuwanga.
Na
Kwa nini umempa maneno hayo labda?
nimempa maneno kwa sababu naona kama ndio jadi yao. Kila msimu wanawanga, lakini anapoingia Simba kwenye dimba ila Karume, ushindi ni lazima. Kwa hiyo namwambia ajaribu kupunguza ile kuwanga ili aweze kujipanga aifungeje Simba, si abaki kuwanga akitegemea kuwanga ndio kutaweza kuiangamiza Simba kwenye dimba la Karume.
Ndio, kesho unaingiaje katika mchezo wa kesho?
Okay.
Katika mchezo wa kwanza ngao ya jamii umepoteza dhidi ya mtani wako wa jadi. Unaingiaje sasa kuhakikisha kwamba unawapa raha mashabiki wako wa Simba Sports?
Mimi ninachowaambia mashabiki wa Simba Sports Club, kesho mchezo wa kesho na imani ni mgumu, lakini ni kawaida lazima tupate pointi tatu kwa sababu ndio tumeanza safari ya kuzisaka pointi tatu na tumeanzia Mara. Na sisi Mara kama hivyo kawaida yetu wekundu wa Msimbazi lazima tupate pointi tatu.
Ndio.
Kwa hiyo naambia wana Simba waje kwa wingi kama hivyo kwa jadi yetu, wajae ili tuweze kuipa support nguvu timu iweze kupata matokeo kwa mchezo wa kesho.
Ndio, lakini wanasema kiwanja hichi kina asili ya kuwa kigumu zaidi. Watu wanakokuja huku timu bwana, timu inapambana zaidi, inajituma zaidi.
Ni kweli kiwanja hiki ni kigumu, timu za kuja hapa zinakufa, lakini sio kwa Simba hii. Naam, Simba mimi naiamini. Na Simba ni taifa kubwa. Inapoingia uwanjani kama iko nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo haina wasiwasi na si mashabiki hatuna shaka. Tunapoingia Karume hapa, tuna hakika Simba inafanya vizuri.
Na viwango vya wachezaji wako umevionaje wapya hawa?
Viwango vya wachezaji wangu naona viko sawa. Yaani hatuna shida. Yaani kufungwa na Yanga sio kwa ndio imetuondoa katika mchezo. Ile imetuongeza nguvu, imetuongeza chachu kwa mchezo wa kesho.
Ndio.
Naam.
Ndugu yako bwana alikuwa anakutambia sana bwana, wewe mnawanga sana kila siku hivyo mnaanza hivyo, lakini mwisho wa siku bingwa Simba Sports. Una nini cha kumjibu?
Swala kwa la kumjibu kwanza mimi nijitambulishe kwa jina, naitwa Kaisi Mkiria, ni mshabiki wa Biashara United Mara.
Mnamang'ana mra.
Mbuya.
Baba.
Kwa jambo ambalo nataka tu nimwambie, kwanza yeye naye ni mwana Mara. Na bila Biashara United hawezi kuiona Simba.
Ndio.
Na Simba na tunaiheshimu sana Simba kwa sababu Simba ni klabu kubwa.
Ndio.
Lakini na wao kipindi hiki kwa kweli waje vizuri. Watakapokuja vizuri wajue kwamba wanacheza na Biashara United, wanajeshi wa mpakani, ni klabu kubwa, sio kwamba sasa hivi ni klabu ndogo. Kwa sababu sisi tunachokisema sasa kipindi hiki ni kweli wameshatufunga hapa mara tatu.
Ndio.
Lakini sasa hivi Simba hawezi kutufunga.
Ndio, ni kipi kinakupa ujeuri, usajili uliofanya ama nini?
Usajili wetu ni mzuri na timu yetu sasa hivi mimi ninachokuambia hivi, hata Simba wenyewe wako muwanjani wana hofu. Yaani hofu kubwa sana. Na wajue kabisa hii Simba biashara hii lazima tumue kesho Simba. Na Simba asipokufa goli moja atakufa 2-1.
Kwa nini unasema hivyo? Manake Simba imesajili wachezaji nyota wengi wakina Sako, wakina Kanuti.
Nina uhakika. Bado hawajaelewana, bado hawajaelewana. Simba mimi timu watu ambao walikuwa nawaogopa pale Simba ni wachezaji wawili tu. Nilikuwa namuogopa Miquissone na Chama. Kwa sababu wale ndio walikuwa wanapiga pasi za magoli. Sasa hivi hamna mtu pale. Si unaona hata mechi ya juzi walikuwa wanaruka ruka tu.
Ndio.
Mtu amebakia na golikipa anapiga mnazi. Kwa hiyo mimi ninachowaambia tu kwamba sisi wachezaji wetu hawana majina makubwa lakini ni wazuri.
Kwa hiyo unawaambia nini washabiki wa Mara na Musoma kiujumla?
Mimi nawaambia mashabiki wenzangu wa Mara waje washangilie timu yao wakiwa na hari, wasio wanyonge.
Ndio. Ndio.
Simba kipindi hiki hatoki.
Ndio.
Kwa hilo mimi nawaambia kabisa Simba kipindi hiki hatoki.
Anakufa goli moja umesema.
1-0 au 2-1. Akipata goli anapigwa 2-1.
Hatari sana.
Kabisa, mimi nakwambia.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.